Kwa Mahakama Kuu mjini Mombasa imeanza kusikiliza ombi la kupinga kuchaguliwa kwa Fatuma Achani kama gavana wa Kwale katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mlalamishi Nziwe Zuma alimwelezea Jaji Francis Gikonyo kwamba matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC hayakufikia vigezo vya kumfanya Achani kuwa gavana wa Kwale. Gloria Musimbi na mengi zaidi.
Mahakama Kuu mjini Mombasa imeanza rasmi kusikiza ombi lililowasilishwa na Ziwe Zuma kupinga ushindi wa Fatuma Achani kama gavana wa Kwale wakati wa uchaguzi wa mwaka huu. Mlalamishi huyo Ziwe Zuma alisema uchaguzi huu ulikumbwa na hongo na vitisho na kusababisha mshindi halisi Profesa Hamadi Boga wa chama cha ODM kunyimwa ushindi. Aliambia mahakama matokeo hayo ndiyo sababu alihamia mahakamani kupinga ushindi wa Fatuma aliyegombea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha United Democratic Alliance UDA.
Do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kwale County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Ziwe kupitia wakili wake Davis Miko aliambia mahakama kwamba maajenti wa muungano wa Azimio walifungiwa nje katika vituo vya kupigia kura vya Lungalunga na eneo bunge la Kinango.
Mimi katika Kwale sikuwa nang'ang'ania kiti chochote, mwananchi wa kawaida, mzalendo.
Mlalamishi huyo alisema kuwa Achani alitangazwa mshindi dhidi ya mpinzani wake wa karibu kwa tofauti ya kura 5,700 zilizosema kuwa alikuwa na kura 59,674 huku Profesa Hamadi Boga akipata kura 5,972 ambazo hazikufikisha matakwa ya wapiga kura wa Kwale.
Katika hii petition unasema kwamba yule mlalamishi wa tatu ambaye ni Fatuma Achani alikushinda wewe kwa kura 5,702. Unakubaliana na hiyo?
Hiyo sikubaliani nayo, maana mimi sikugombania kiti chochote. Alishinda wale wengine, alimshinda Boga na hiyo kura hiyo, si mimi.
Wanahitaji usaidizi katika upigaji kura, umelalamika juu yao.
Ndio.
Mlalamishi huyo aliongezea kuwa mashahidi waliojitokeza kutoa ushahidi watadhihirisha kuwa uchaguzi wa ugavana uliofanywa na IEBC haukuwa huru na wa haki au wazi.
Ya kwamba sitadanganya, nitakayosema ni ukweli kabisa, na mimi nasema huo ukweli. Niliapa kwa petitioner.
Achani ambaye alikuwa naibu gavana wa Kwale alichaguliwa gavana wa pili wa kaunti hiyo ili kumrithi Salim Mvurya aliyeongoza kwa mihula miwili na baadaye akastaafu na kuchaguliwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.